Wasagara. Wasagara, unajua Kenya kuna game.
Game gani hiyo?
Game ya Burundi.
Ah, hiyo si ni kuwin. Wanataka kucheza na Kenya. Wewe unaangalia nyuma kuna nani? Nyuma kuna nani?
Ryan Ogam.
Nyuma kuna nani?
Ryan Ogam.
Huyo si akiwa hapo ni Mukono. Huyo tulisema akiwa hapo ni Mukono. Hapo kwa midfield. Bwana imejaa, hakuna kitu kingine Burundi wanacheza. Au waende wafanye biashara. Tulisema Burundi wafanye biashara. Mambo na mpira waachie Kenya. Kenya sasa ndio wanafunza watu mpira. Sisi tulisema ni tano, trend ni tano. Sisi ndio walikula ngapi?
Tano.
Walikula ngapi?
Mukono.
Si ni Seychelles. Walikula ngapi?
Mukono.
Alafu unataka kuniambia Burundi wanakula ngapi? Hata waepe hapa Kasarani. Hata wasicheze Kasarani. Tukienda huko kwao ni ngapi?
Mukono.
Ni ngapi? Hiyo timu itauliwa.
Mukono.
Ati Burundi, wewe unajua hata player wa Burundi mmoja?
Sinajua wale wa kahawa.
Wale wakawa si unajua? Hao majina, hata majina mimi siwezi jua.
Sina njugu.
Mimi najua watu wetu akina Rano Gama akiwa hapo mbele, Michael Olunga. Si mambo iko sawa, mbao ni tano kwenda juu. Ah.
Burundi juu ni landlocked country, lazima Kenya tushinde asubuhi na mapema.
Yeah.
Yes.
The international break is here.
Yes.
And Harambee Stars is going to take on Burundi, yeah? In the World Cup qualifiers. Game itakuwaje hiyo?
Ai, kwanza number one, Burundi is a landlocked country. Landlocked yani hawana hata ocean mahali.
Wajaiona maji.
Hawajaona maji mahali.
Yeah.
So Burundi na Kenya hiyo jua Harambee Stars pamoja na Olunga na Ogam, nimeona pia wameleta vijana wazuri pale kama naitwa nani?
Yes.
Lawrence Okoth wa Mofa, Akondakas, alitoka Mofa though ako Sweden but Akondakas tunafurahia na Burundi juu ni landlocked country, lazima Kenya tushinde asubuhi na mapema.
Yeah. Yes. Yes. Yeah. Do you think Kenya inaenda kushinda ikiwa away from home?
Tunaweza shinda juu sisi ni wanoma.
Yeah.
Hata ukiwa away from home, as long as unajiaminia utashinda. Na Burundi ni country kidogo.
Yes.
Burundi ni island. Si hata island. Yani Burundi ni country kidogo. Wewe jua as long as you are a landlocked country, huwezi country.
Yeah. Huwezi piga Kenya.
Ah, huwezi.
Kama wewe ni landlocked huwezi piga Kenya.
Hauwezi piga Kenya.
Okay.
Yes.
Tumeona Benni McCarthy amerudisha Austin Odhiambo pale kwa squad, yeah? How do you feel about this?
Ah, alisema vizuri kwa aliambia Austin Odhiambo arekebishe 1 2 3.
Yeah.
So na believe kurudisha Austin Odhiambo inamaanisha kuwa Austin Odhiambo aliona na alisema kwanza atakuwa na Austin Odhiambo akicheza magame.
Yeah. Yes.
So I believe Austin Odhiambo amerudisha hiyo maybe kiburi, wanasema kiburi, amerudisha chini so that kwa Harambee Stars.
Yeah. Yeah.
There is no player bigger than the club. Yeah.
Hii squad ya Benni McCarthy unaionaje?
Iko sawa sana. Unaona ame maintain CAF, watu wa CAF wako wengi, wale kina sijui Odada, wale kina sijui nani amefukuza. Mtu amebaki ni wamewekwa nje wote.
Umesema players wako unfit wamewekwa nje kidogo.
Mtu amebakisha hapo ni Timothy Odhiambo.
Yeah. Yes, Timothy Ouma.
Na Timothy Ouma I mean, na ako sawa sana.
Yes.
Akija shikapo mid alikuwa huyo ni mnyama, huyo anakuanga hatari.
Kijana ametoka kucheza Europa League juzi hapa. Yeah.
Timothy si jokes, huyo ni mnyama.
Yes. Yeah.
So kuwekwa kwa Harambee Stars akitoa kina Odada wale wa jokes kidogo, tuko sawa sisi qualifiers ya Burundi.
Yeah. Yes.
Burundi versus Kenya, it's a match day, guys, and it's an away game. But I'm here to tell Burundi, whether to go home or away, we always get what we want because we are the Billionaires Club. And what we want is a win. The only way you people can win against Harambee Stars is if you score before we reach there. Huh? We're not here to joke. We are here to get that win. We are the Harambee Stars, the billionaire clubs, okay? Anyways, all the best to my boys, Harambee Stars.
Nani anajua pali Burundi iko? Hakuna. Nani anajua president wao? Hakuna. Sisi tunataka tumalizane na hii timu mapema mapema. Tukiingia sherehe Friday, tunachapa ya Burundi, ndo tunaingia sherehe Friday mpaka Monday. Corruption itatusumbua penye mtusumbue. Watu huko Busia wana spend 4 million ku consult ati kama hospitali itakuwa level 4 ama level 3. Burundi. Wow.
Mi nataka niambie Burundi hivi. I hope mulifanya mazoezi. I hope muko tayari kulia. I hope muko tayari kulose. Juu sahii sisi tuko mbaya. Sahii sisi kama miamba wa soka, kama Kenya, tuko hatari mbaya sana. Tuko na players, hamwezi mkatushinda kiplayers, hamwezi mkatushinda kiuwanja, hamwezi mkatushinda kimaarifa na hamwezi mkatushinda kimdomo. Hamwezi. Mimi najua mnaomba tu saa hii Kenya tusikanyage hapo Burundi kesho tusifike, lakini nataka niwaambie too bad, tunaingia kwa hiyo kiwanja. It is up to you guys, muamue either muingie kwa kiwanja ama msikuje. Sisi tumekujia hapo win, tushinde game yetu polite, tuende tukiendaga pale, tutaenda tukirudi huku Kenya tukicelebrate. We don't care whether tutaingia kwa hiyo World Cup ama hatuwezi. Si Kenya tunajua Burundi, kaeni tayari kupokea loss yenyu. Very simple. Na hatutaki mambo ingine mingi. Tuko very sahi, tuko tayari, tuko na players, tuko na kila kitu, coach, facilities, tuko very ready. Ni masaa tu kabla tuwafieke.
We walalo walalo, we uko busy na Kenya inacheza na Burundi, we unasemaje? Kenya inacheza na Burundi na huna habari.
Ah, Burundi wale wakuzungusha huko kwetu machai. Ah, hiyo itustui, hiyo itustui. Anyway, watu wangu wakuje, watu wangu wakuje. Hii ni Hisense. Eh? Pressure cooker. Hii Yaani nyama yako bila story. Dakika 5 ushamaliza. Anyway, game ya Kenya na Burundi, mwenye anasema the correct score anaanguka na hii, anaanguka na hii. Eh? Kwa sasa kama wewe useme tu Kenya 2-0 na Kenya ipige mtu, ukikujia hii kitu shida iko wapi? Anyway, na usiposema si ni DM basi. Wewe ni DM. Ni DM nikuletee delivery then ulipe. After ulete ndo unalipa bwana.
Harambee Stars is playing tomorrow against Burundi. Wewe uko hapo unajiita Mkenya mzalendo unaona jezi, ache ufala bana. Harambee Stars lazima tuipe support. Kesho tuko Star D. Na kama una jezi manze, usikuje huko umevaa apron ama umevaa dust coat. Jezi ziko hapa RNG Plaza. Tuko na hii hapa hivi. Tuko na hii hapa hivi. Alafu si mnajua kijana machachari Austin Odhiambo kwanza amerudishwa. Twende tusape support Harambee Stars. Vitu ziko hapa RNG Plaza, first floor, shop F73. Zote ziko from small to amazing 3XL na bei nayo ni kemkem. Kuna ya dhao moja na kuna ya ukitaka original ni 3000. Kama hii nimevaa hapa hivi. Hii ni bob tatu peke yake. Alafu pia Safari 7 zinakuja, so pia mkujie watu wa rugby, mkujie majezi tuko nazo kwa wingi hapa RNG Plaza, first floor, shop F73. Kati hiyo kitu buga.
Wadau, game ni kesho, Kenya versus Burundi. But ukiangalia tu poa, hatuna matumaini yoyote hapo. Ukiangalia Kenya saa hii mali inasimamia iko na 9 points. Alafu imebakia 2 games. Ile ya Burundi na Ivory Coast. Hadi win those 2 games itakuwa na 15 points. Table inakaa hivi. Ivory Coast ako na 20 points. Gambia ako na 19 points. Madume tu ni wawili, ni either mmoja ataqualify, either Ivory Coast or Gambia, mwenye atawin game zake na with most points hapo. So Gambia ako na 19 points, alafu Gabon ako na 10 points, alafu Burundi ako na 10 points pia, alafu Kenya ako na 9 points. Alafu sasa kuna mnyonge hapo amefunga chapter, Seychelles ako na 0 points, hakuna game yote amewin. So hapa hatuna matumaini yote, either to win those games, those two games tutapata 15 points. Na ukiangalia poa pale table juu kuna mwenye ako na 19 points na kuna mwenye ako na 20 points. So hakuna matumaini yote. So tuna
Yes, mambo vipi? Kenya mnacheza dhidi ya Burundi. Ni mechi ambayo naiona itakuwa ngumu sana kwa sababu Burundi anacheza akiwa nyumbani. Tofauti nafahamu wa Kenya mnakuwa mko vizuri sana pindi mnapokuwa kwenu, nyumbani kwenu, kwenye uwanja wenu, washabiki wamejaa, spirit ya upambanaji wa wachezaji wa Kenya inakuwa kubwa. Tofauti mkiwa nje ya Kenya. Sasa mnaenda kukutana na Burundi, moja ya timu ambayo Burundi haina wachezaji wengi sana wa nje, wana wachezaji wa ndani, lakini pindi wanapokutana kwenye timu ya taifa wanakuwa wa moto sana, wanakuwa wachezaji ambao wanaonyesha ubora wa hali ya juu. Kwa maana hiyo mnayo kazi kubwa sana wa Kenya kumfunga Burundi. Mna kazi kubwa sana ya kuhakikisha Burundi mnamfunga, kazi kubwa. Msipojiangalia wa Kenya mnafungwa na Burundi. Yaani mtafungwa na Burundi. Mjiangalie, muende mkaze, mjue kwamba yes, tunaenda kukutana na timu ngumu. Lakini mkisema kawaida tu kuichukulia hizi, nawaambia wa Burundi watakufungeni. Kwa sababu wapo kwao, washabiki wanao. Kwa hiyo kama mtakwenda kwa kusema yes twende tu, tuna uhakika mtakuja mtajikuta mmepoteza hii game. Game ngumu sana kwenu hii dhidi ya Burundi.